Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, na wale ambao wanaendelea kutufuatilia, unaweza ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dakika chache na kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu hiyo ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe mwanadamu, na unatakiwa kushukuru kwa kila neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, kote huko kumekuwa na mambo mengi sana ambayo ujumbe watu mbalimbali wamekuwa wakishare jumbe zetu na watu wamekuwa wakipata. Mfano, nimeona msanii mkubwa wa Bongo Flava ambaye hawa tunasema kwa duniani ni kioo cha jamii, ameshare story nzuri ambayo ya siku ya Ijumaa unaweza ukakaa msikitini na ukamuomba Mwenyezi Mungu baada ya salati al-asri mpaka magharibi. Ni story nzuri ameweka katika ukurasa wake wa Insta story, Instagram. Kwa hiyo kwa hili tunasema alhamdulillah. Mnaposhare katika mambo ya kheri, na nyinyi ambao mmekuwa mkifuatilia hapo, basi mnaweza mkashare story nyingi tu kwa wanadamu mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, katika habari za ndoto leo nataka nizungumzie ndoto zinazohusiana na nge. Watu wengi wameniuliza maswali, wamenipigia simu na kila mmoja inbox, namba za simu ni nyingi, WhatsApp namba za simu ni nyingi sana ambazo nimekuwa nikipigiwa na watu wengi wamekuwa wakija inbox yangu, na kusisitiza tu ndugu yangu, kama unataka ujumbe ukufikie vizuri, ni vyema ukajitahidi ukawa unanipigia simu mara kwa mara, kwa sababu jumbe ni nyingi sana. Katika simu yangu kuna message zaidi ya 1200, 1200. Kwa hivyo saa nyingine unaweza ukafikiria labda tunadharau. Hapana, message ni nyingi na tunahitaji watu watupigie simu ili tuweze kuwasaidia na kuwajibu kwa haraka. Na saa nyingine mtu amekuwa akijibiwa kwa kuchelewa. Sasa si vizuri kumjibu mtu kwa kuchelewa. Tunapozungumzia mdudu anayeitwa nge, ukiota mdudu nge ina maana gani? Ni ndoto ya kuchukiza au ni ndoto za kuchukiza. Sasa leo tutadili na nge tu. Wale ambao wanamfahamu nge ni mdudu mwenye sumu kali na miguu yake ina sumu kali, mdomo wake una sumu kali, akikuuma, akikung'ata, madhara yake ni makubwa sana. Lakini tafsiri ya haraka haraka tunapozungumzia kwa mtu anapomuota nge, kwanza ukimuota nge ni mtu msaliti. Jambo la kwanza, mdudu nge anasimama katika nafsi ya usaliti, lakini pia anasimama katika nafsi ya mfitini. Nafsi ya mfitini, mfitinishaji. Nge katika ndoto anasimama katika nafsi ya mfitinishaji, lakini pia nge anasimama katika nafsi ya mtu anayefanya kazi ya kuua ndugu zake. Mtu anayefanya kazi ya kuua ndugu zake, mfitinishaji, kuua ndugu zake, kuwafanyia uadui ndugu zake, lakini msaliti. Lakini pia nge huyu huyu anasimama katika adui anayewamaliza ndugu. Tutapata tafsiri, adui anayewamaliza ndugu. Kwa hivyo nge kama nge ana tafsiri ndefu na ana maana kubwa sana anapokuja katika ndoto yako. Sasa inategemea amekuja kwa sampuli gani unavyomuota. Kila tafsiri ya kitu, kila tafsiri ya jambo linaenda kutokana na yule mdudu au yule mnyama jinsi unavyomuota. Hapo tutafikiri tumeshapata tafsiri ya jumla ya maana kamili. Sasa yeyote atakayeota nge ameunguzwa. Yoyote atakayemuota nge ameunguzwa kwa moto. Ukimuota nge katika ndoto ameunguzwa kwa moto.
Kama moto ule umemuunguza, kama moto ule umemuunguza yeye au kumuunguza mtu mwingine, basi ndoto hii inaashiria adui yake atakufa. Ukimwota nge ameunguzwa kwa moto, kama umemuunguza ule moto yule nge, na baada ya kumuunguza umeota hivyo wewe au kumuunguza mtu mwingine, basi ndoto hii inaashiria kwamba adui yake atakufa huyo mtu. Nge anaunguzwa na moto, na ule moto uliomuunguza ukaenda ukakuunguza na wewe, au ule moto ukamuunguza mtu mwingine, ni ishara tosha kwamba kuna mtu ambaye mtu huyo ni adui atakufa. Lakini katika ndoto hiyo kwanza ni lazima nge aungue. Lakini yoyote atakayeota amemshika nge, yoyote atakayeota amemshika nge kisha akamrushia mwanamke, na baada ya kumrushia mwanamke, mfano yule mwanamke wewe ni mume umemrushia mke wako, au mwanamke amekurushia wewe, hii ina maana kuwa mwotaji wa ndoto hiyo atafanya maasi. Ikiwa ndoto umemshika nge na yule nge umemrushia mwanamke au mwanamke akamrushia mwanaume, ndoto hii ina maana kuwa mwotaji wa ndoto hiyo basi atafanya maasi. Kufanya maasi ni kufanya jambo ambalo haliendani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumuota nge mkali, yani nge ambaye ni jasiri, hii ni dalili ya kuwa una uadui mkali, una uadui mkali, pengine uadui huo ni wa kibinadamu au wa kijini. Kuna yule nge ukimshika na ujasiri mkali wa kutaka kupambana na wewe, umemuota ndotoni na umemuota kwamba anataka kukuataki na kukushambulia, kwa sababu hawa wadudu wana ishara yao. Wadudu huwa wana tabia, haswa hawa wadudu wakali, kujiamini. Ukamuota nge mwenye ujasiri wa kupambana na wewe, anapambana na wewe katika ndoto, na nge huyu ni jasiri haswa. Hii inamaanisha kuwa uadui mkali utakufata wewe, pengine uadui huo ni wa kijini au uadui huo ni wa kibinadamu. Nge jasiri ambaye anaweza akapambana na wewe. Lakini pia tafsiri inatuambia, na wakati mwingine unaweza kuota nge mkali ikawa ni kupata mali. Unaweza ukamuota pia nge mkali jasiri katika ndoto ikawa ni tafsiri ya wewe kupata mali. Na unaweza kupata pesa halafu pesa ikaondoka na baadaye ikarudi tena. Ukimwota pia tafsiri nyingine ya nge mkali, unaweza ukapata pesa lakini baadaye baada ya kupata pesa zile pesa zikapotea. Hii ndio tafsiri ambayo tunayoambiwa. Na ukiota umeumwa na nge, hiyo ni ishara ya mali. Ukiota nge amekuuma, hiyo ni ishara ya kupata mali. Nge akikuuma wewe ni ishara ya kupata mali. Lakini pesa ambayo haitabakia utafirisika. Kwamba nge yule ukimuota, ukiota umeumwa sasa na nge, hiyo ni ishara ya kupata mali. Ukiota umeumwa na nge, hiyo ni ishara ya kupata mali. Pesa ambayo haitobakia utafirisika na adui yako atakusengenya. Ukiota unaumwa na nge utapata mali, lakini baadaye baada ya kupata mali utafirisika. Lakini pia kwa tafsiri nyingine, adui yako mbaya atakusengenya. Na kama mme kaota nge yupo kwenye suruali yake, hiyo ni ishara ya kuwa mke wake ameharibika au kubadilika tabia. Mwanaume akiota nge yuko kwenye suruali yake ni ishara kwamba mke wake amebadilika tabia. Amebadilika nini? Tabia. Na ukiota nge amekung'ata sehemu zako za siri, ukiota nge amekung'ata sehemu zako za siri, kama ni mme basi mke atakuwa amechepuka. Ukiota mwanaume umeng'atwa na nge sehemu zako za siri, kama wewe ni mwanaume basi mke wako atakuwa amechepuka. Na ukiota nge amelala katika godoro lako, yani amelala katika godoro lako, wewe mwanamke umeota mme, kama ni mme, ndoto hii si nzuri, inaonyesha kuwa kuna mwanaume anayefanya usaliti juu ya mke wako. Ukiota nge amelala juu ya godoro lako, Kama wewe ni mwanaume, ndoto hii si nzuri, inamaanisha kwamba kuna mwanaume anayefanya usaliti katika nyumba yako au anafanya usaliti juu ya mke wako. Tunaendelea. Na ukiota umemeza nge, sasa wewe umeota umemeza nge, yani umemshika na kummeza, ndoto hii inaashiria huyo aliyeota atatoa siri kwa adui yake na itakuwa ni sababu ya kumwangamiza. Ukiota umemeza nge, umemeza nge, yani umemshika na kummeza, hii inamaanisha huyo aliyeota hiyo ndoto atatoa siri kwa mtu mbaya, alafu yule mtu mbaya atatumia sababu ile ya kumwangamiza yeye na kumtoa katika ubaya na kumtia katika madhara mabovu kabisa. Na ukiota kuna nge wengi tumboni mwako, ukiota kuna nge wengi katika tumbo lako au kwa mtu mwingine au kwake, basi hao nge uliowaota ni maadui zako au ni maadui zake miongoni mwa jamaa zake. Ukiota nge wako ndani ya tumbo lako, ndoto hii inaashiria kama umemwotea mtu au umeota wewe mwenyewe, hii ni ishara ya maadui zako, ambao maadui zako hao ni katika jamaa zako wa karibu, umewameza sasa, wako ndani katika tafsiri ya ndoto. Na ukiota umekula nyama ya nge ikawa mbichi, huyo mtu atapata mali ya haramu. Ukiota nyama ya nge au umemla nge lakini nge yule ni mbichi, maana yake mtu huyo atapata nyama, atapata mali za haramu kutoka kwa adui ambaye ni msaliti, mfitini, na pengine kwa kurithi au sababu nyinginezo. Utapata mali hizo kwa kurithi au sababu nyinginezo, lakini mali hizo utapata kutoka kwa adui ukiota umekula nyama ya nge na nge huyo akiwa ni mbichi. Na kuota mwiba wa nge ni ulimi wa mtu msaliti na mfitinishaji. Ukiota mwiba wa nge ni ulimi wa mtu msaliti na mfitinishaji katika mambo ya watu. Na kuota nge nyumbani kwako au dukani kwako ni adui katika familia yako ama adui katika biashara zako. Ukiota nge nyumbani kwako au dukani kwako au katika biashara yako, hiyo ni adui katika familia yako na adui katika biashara zako. Na ukiota umelala halafu nge akatoka katika utupu wako wa nyuma, akatoka katika utupu wako wa nyuma, ni adui zako miongoni mwa watoto wako wa kiume. Ukiota umelala halafu nge akatoka katika sehemu zako za siri za nyuma, maana yake nini? Maana yake ni adui zako ambao watakuwa ni miongoni mwa watoto wako wa kiume. Na ukiota kwamba nge yuko chooni, hii ni ishara mbaya katika maisha yako. Ukiota nge yuko jikoni mwako, hii ni ishara mbaya katika maisha yako. Ukiota nge yuko katika shamba lako, wawe wengi, hii ni ishara kwamba utakosa mazao msimu wa kilimo. Na ukiota nge wako shuleni wanawang'ata wanafunzi, hii ni ishara kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi katika darasa hilo watafeli. Mdudu nge ni mdudu kama tulivyoeleza kwamba ni mtu msaliti, lakini mfitini, lakini pia ni adui anayewamaliza ndugu zake. Kwa hivyo ndoto ya nge unapoiota ni ndoto mbaya. Lakini moja kati ya wadudu ambao wanabadilika kuwa katika viumbe wa kijini ambao wanatumwa katika majumba ya watu, nge ni mdudu mmojawapo anatumwa katika nyumba za watu. Anaweza akabadilika kuwa chuma ulete, anaweza akabadilika kuwa jini wa kichawi ambaye analeta maradhi katika nyumba au analeta ufitinishaji katika nyumba. Na ukiota kwamba nge huyo kakung'ata na amekutia sumu, maana yake ni kuharibu mfumo wako mzima wa maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, leo nilipenda tuzungumzie ndoto chache hizi za nge ambazo watu wengi waliweza kuziuliza, na nimeamua kuwapa ufafanuzi wa ndoto hizi. Lakini nge ni mdudu ambaye hafai kuotwa, na kama ukiwa unamuota mdudu huyu nge, nini maana yake?
Kuna namna moja ama nyingine ya kujifunza, kuna namna moja ama nyingine ya kujitahidi katika kubatilisha hizi ndoto za kijini. Na ndoto zina maana kubwa sana, mtu asidharau. Unapodharau haya tuliyoyaeleza, ni maneno ambayo sahihi, ni ndoto ambazo sahihi kwa mwanadamu akiota zinakuwa na maana gani? Zinakuwa na maana mbaya, na hakuna hata ndoto moja hapa ya nge ambayo nimeitafsiri na maana nzuri. Zote nimeziona zina maana mbaya kabisa kwako wewe mwanadamu. Siwezi kukwambia kwamba nge akikung'ata kwamba ni maana nzuri. Siwezi kukwambia kwamba nge akipanda kichwani mwako kwamba ni maana nzuri. Ni lazima nikupe tafsiri iliyokuwa sahihi, na ndio maana mwanadamu yoyote akimwona nge anakimbilia kumuua, kwa sababu wewe usipomuua yeye atakudhuru na atakupa maradhi makubwa sana katika mwili wako. Ndugu yangu, endelea kutufuatilia na kupata mafuta ya fimbo ya Musa kwa ajili ya kuondosha ndoto mbaya, mafuta ambayo yamewasaidia watu wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini endelea pia kupata mafuta ya Siti Msharifu, ambayo mafuta haya yamewasaidia kina dada wengi katika kuimarisha mahusiano yao, kuimarisha miili yao, kuimarisha body structure zao. Lakini endelea pia kupata mafuta ya Bukhli Shamdi, mafuta ambayo zaidi ya miaka 7 watu wengi ndani ya nchi na wamekuwa yakiwasaidia. Lakini jitahidi pia upate dawa maalumu za unga za mirihi za Bukhli Shamdi, ambazo hizi ni mirihi kwa ajili ya kunywa kwa wale ambao wenye matatizo ya kijini na matatizo ya kichawi. Lakini jitahidi upate mti maalumu Auraku Musa. Auraku Musa, huu ni mti maalum. Mti huu mti huu ambao ni mti wenye maana kubwa sana, watu wengi wamekuwa wakiutumia kwa matatizo mbalimbali. Ni mti ambao tumeupanda, lakini una faida kubwa. Kuna siku tutauelezea. Umekuwa ukisaidia watu wenye matatizo ya kisukari, umekuwa ukisaidia watu kuongeza CD4, umekuwa ukisaidia watu kutoa presha ya kupanda na kushuka, umekuwa ukisaidia watu kupiga deki katika majumba yao, kukimbiza washirikina na wachawi, na umekuwa ukisaidia pia katika kutibu vidonda vya tumbo. Lakini usisahau kupata dawa maalumu ya fusho, ambayo dawa hii imekuwa ikisaidia watu wengi katika majumba yao, haswa kwa watoto wao, haswa wale ambao wamekuwa na matatizo ya vichwa kuuma mara kwa mara. Hizi ni dawa ambazo kwa namna moja ama nyingine katika baadhi ya wagonjwa wetu, kama ni wagonjwa 100, basi wagonjwa 75 wamekuwa wakileta mrejesho mkubwa na mrejesho mzuri kwamba zimewasaidia kwa haraka haraka. Lakini kubwa zaidi ni kumtegemea Mungu na kupata visomo mujarabu, visomo vyenye kustahili na kupata dawa. Lakini usisahau magome aina 7. Magome haya aina 7 yamekuwa na faida kubwa na watu wengi yamewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Wewe ambaye utakuwa na tatizo la ndoto za nge, utanieleza na tutakupa ufafanuzi mzuri na uweze kupata tafsiri inayostahiki. Endelea kusubscribe YouTube yangu, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Huko utapata faida nyingi sana na za ziada katika mafundisho yetu. Alamsiki na Mungu akubariki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.